Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na leo tunaendelea tena kuangazia kurasa za mbele za magazeti Machi 12 mwaka 23, ambapo tumeweza kukutana na vichwa vya habari vingi katika magazeti. Na leo tunaenda kuanza na gazeti la Mwanaspoti, ambapo ukurasa wa mbele tunaona taarifa kubwa inakwambia vita ya hesabu, Nabi akili mingi, Minziro amua kukomaa. Katika ukurasa mbele wa gazeti la Mwanaspoti taarifa kubwa inasema kwamba Nabi hesabu nyingi, Minziro amua kukomaa, Mayele mtegoni, Mwamnyeto afichua siri. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti taarifa kubwa ndio hiyo inasema hivyo. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti taarifa nyingine kubwa nakwambia mtasubiri sana, Simba ya ua Baleke balaa. Katika ukurasa wa mbele taarifa kubwa imeweka hivyo, na picha wameweka picha ya Baleke ikionyesha 0-3 kwamba jana aliweza kupata hat-trick yake katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia safari nyingine au taarifa nyingine katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kwambia Simba yaanza na beki wa Mkruson. Kwa hiyo hiyo pia inaonyesha taarifa nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia wengine nakwambia wagosi wamtesa kocha Balaa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, ambapo taarifa nyingine tumepata. Lakini pia tukiangazia taarifa nyingine kubwa katika gazeti la Habari Leo Michezo, tunaona wanakwambia Simba yatembeza kichapo. Katika ukurasa wake wa mbele wa Habari Leo Michezo tunaona Simba yatembeza kichapo baada ya mchezo wa jana kuweza kumcharaza mtu goli 3 kwa mtungi, ambapo Jean Baleke aliweza kuingia kambani mara tatu. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo Michezo tunaona Yanga ya ikabili Geita Gold, Yanga ya ikabili Geita Gold, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa leo majira saa 12 na robo, ambapo Yanga atakuwa dimbani. Lakini pia ukurasa wa mbele tunaona taarifa kubwa kwambia Christina Shusho avunja rekodi. Ukurasa wa pili taarifa kamili inaeleza juu ya rekodi iliyovunjwa na Christina Shusho katika hiyo taarifa. Kwa hiyo hiyo pia ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mzalendo Michezo tunaona Neymar afanyiwa upasuaji katika ukurasa wa 22. Taarifa kamili ipo hapo baada ya majeraha aliyoweza kuyapata na kuweza kusema atakuwa nje ya kikosi mpaka msimu ujao. Sasa tayari ameenda kufanyiwa upasuaji na taarifa kamili imewekwa hapo. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mzalendo amekwambia kishindo cha Dr. Samia Suluhu michezo sana cha waibua wadau. Katika ukurasa wa mbele wa Mzalendo Michezo kwambia kishindo cha Dr. Rais Samia michezo sanaa cha waibua wadau katika ukurasa wa mbele wa gazeti. Lakini pia tunaona ukurasa wa mbele Yanga Geita hesabu zinaongea, Yanga Geita hesabu zinaongea katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mzalendo. Lakini pia taarifa nyingine tunaona moto wa washambuliaji Simba usipime, moto wa washambuliaji Simba usipime katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mzalendo Michezo limeweka wazi juu ya taarifa hiyo ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari katika kurasa mbalimbali za magazeti. Lakini kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri, tunakuomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia usiache kuturn on alama notification kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu zinapowekwa kila siku. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa magazeti. Ngosubani kutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Sina la ziada tena, bye bye.